Kimsingi ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ya leo imeisha na haikuwa mechi nzuri na wala haikuwa mechi mbaya kwa upande wetu. Malengo yetu kama Simba Sports Club ilikuwa ni kupata ushindi katika mchezo huu, kwa sababu katika michuano hii ya Champions League unatakiwa kushinda mechi zote hasa za nyumbani kwako, na tumekuwa tukinufaika mara nyingi sana na uwanja wa nyumbani, kwa maana tukipata alama tatu katika uwanja wa nyumbani. Leo imekuwa tofauti, tumepata alama moja, na mchezo wa kwanza ndio ambao unapaswa kukuonesha dira ya timu yako inaelekea wapi katika msimu husika wa mashindano, kwa maana ya kwamba mchezo wa kwanza ndio mchezo ambao unatakiwa kushinda ili kutengeneza confidence kwa wachezaji, kutengeneza morali kwa mashabiki, na katika mechi tano zinazokuja uwe na mwenendo mzuri. Lakini bahati mbaya sana Simba Sports Club mchezo wa kwanza ambao ni mchezo wa kuonesha njia tumepoteza, kwa maana ya kupoteza pointi mbili, na si matokeo mazuri hata kidogo, kwa sababu disadvantage iko upande wetu. Sisi ndio ambao tumepoteza alama mbili na malengo ilikuwa ni kupata alama tatu. Haukuwa mchezo mzuri sana wa kuvutia. Mchezo ulikuwa wa hivyo hivyo na hatimaye tumeweza kuambulia alama moja. Ni mwendelezo wa makosa ambayo tumekuwa tukifanya katika michezo mingi kwenye hii michuano ya Champions League na hata kwenye ligi za nyumbani. Makosa ni yale yale na hatimaye tumeweza kuadhibiwa. Yote kwa yote tu ni kwamba ni matokeo yanayoumiza sana, ni matokeo yasiyotarajiwa, ni matokeo ambayo yanatupa kazi ngumu ya kufanya katika michezo inayokuja, kwa sababu katika mechi sita za Champions League unatakiwa ushinde mechi tatu za nyumbani. Ukishapoteza mechi moja kwa maana ya kupata sare, maana yake na kulazimu katika mechi tatu za away lazima ushinde moja wapo. Mwaka jana iliwezekana, tulipoteza hapa na Raja Casablanca, lakini tukashinda kwa maana ya kumfunga Vipers nyumbani na ugenini, tukachukua alama sita, tukamfunga Horoya, tukaenda kwa alama tisa. Sasa maisha huwa hayafanani. Inawezekana mwaka huu usimpate wa kumfunga nyumbani kwake. Kwa hiyo ukajiwekea mazingira magumu ya kwenda hatua inayofuata. Lakini yote kwa yote tu ni kwamba tumejitengenezea kazi ngumu ya kufanya ambayo sasa tunatakiwa kuhakikisha kwamba katika mechi tatu za away mojawapo tunashinda kuchukua alama tatu, na mechi mbili za nyumbani tushinde mechi zote. Kwa hiyo tumejiongezea kazi wenyewe na hatuna budi kuifanya hiyo kazi, kwa sababu hakuna mwingine ambaye anaweza kuja kuivusha Simba kwenda hatua ya robo finali zaidi ya Simba wenyewe. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kwenda hatua ya robo finali. Tumepoteza mchezo mmoja, kwa maana tumepoteza alama mbili, bado alama nyingine nyingi zinatusubiri mbele ambazo tunapaswa kuwekeza nguvu na kuchukua alama hizo atutimize malengo yetu.
Ahmed, wakati mechi inaendelea, ukiwa unatazama uwanjani namna ambavyo mashabiki wamejitokeza, nini ambacho kilikuwa kinakujia kichwani kwako?
Kwanza tulitarajia turnout hii ya mashabiki, usingetegemea kwa mwenendo ambao tumekuwa nao mechi ambazo zimepita mbili, ukuwaona mashabiki wamekuja kwa wingi. Mashabiki wanakuwa influenced ama wanashawishiwa na matokeo mazuri. Kama matokeo mazuri hayapatikani, maana yake ni kwamba mashabiki hawawezi kuja. Kwa hiyo tulitarajia kuona mashabiki hawa kwa kiwango hiki ambacho wamekuja, na hata hivyo tunawapongeza wale ambao wamekuja. Hawa ambao wamekuja ni mashabiki wa Simba, wanaitakia mema Simba, na wale ambao hawajaja ni mashabiki wa Simba, wanaitakia mema Simba. Kwa hiyo wote tunasalia kuwa ni mashabiki wa Simba ambao tunaitakia mema Simba. Kutokuja ni kwa sababu ya kutokuwa na matokeo mazuri. Kuna wengine mioyo yao imeshakufa ganzi, yani liwalo na liwe. Yani leo tumepata sare, kesho kama kuna mechi nyingine anakuja. Lakini kwa mwingine akishapata sare anaumia, hawezi tena kuja. Kwa hiyo tulitegemea idadi hii ya mashabiki ambao wamekuja, na tunawapongeza waliokuja na wasiokuja, kwa sababu wote lengo letu ni moja, kuipigania Simba Sports.